Najua nasikitika sana. Hii mambo ya ulawiti saizi imejaa. Jaji anapeana bondi ya 500,000, wananchi wanalalamika. Unajua mimi nikiongea oga naonekana mimi na mdomo mrefu, lakini nitasema hata sisi Waislamu tunachangia. Kachukueni mawe munirushie, maanake hamupendi kuambia ukweli. Sisi wanawake wa Kiislamu na mababa wa Kiislamu tuna watoto LGBTQ ndani ya nyumba, wanaenda wanafanywa matako, wanarudi ndani ya nyumba na muulizi kitu, na munajua inapita mipaka mpaka sometimes viongozi wa dini pia wanalawiti watoto, sana sana watoto wa madrasa. Nyinyi mwalaumu mahakama. Unajua mpendi kuambia ukweli, mimi nitawaambia ukweli. Nyinyi mwalaumu mahakama, mwasema oh, Rais Ruto, oh, serikali simame, serikali simame, serikali simame. Mbona yule maalim ambaye amefanya kitendo kama hicho msimchukue mkampa adhabu ya kumkata vipande vidogo vidogo, chwa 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 chwa, ama mkamkakata huko mbele chwa, mkaeka sheria nyinyi kama nyinyi, atakayepatikana analawiti mtoto anakatwa kipande chwa, anasikizia utamu. Hata mkimpeleka mahakama ako na alama, ako na uchungu na ala muda mrefu hana, tunamlawali maneno yanaisha. Nyinyi mkija hapa, serikali naomba ingilie kati, serikali naomba ifanye kitu fulani, serikali wichi wakati hata maalimu wetu hata maustadhi wetu wao ndo mstari wa mbele wanalaiti hawa watoto. Sisi kama Waislamu, wanawake wa Kiislamu, tuna ma LGBTQ ndani ya nyumba, wasenge tumejazana nao ndani. Nyinyi mwalaumu serikali ya kazi gani? Unajua sometimes mimi ndio napenda kuwa hampendi kuambia ukweli. Ah! Serikali, serikali, Ruto, Ruto, serikali, serikali. Wakati hata hao wanaosema hii sisi ni watu wa LGBTQ anti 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 wote anti wote, wakati pia usenge unafanyika, si muamue tu. Ukipatikana unafanya ujinga kama huo una mbele mbele huko. Nyinyi mlinichokesha. Haya, endeleeni kuita serikali mpaka mchoke, maanake serikali haisaidii wala kote itasaidia. Inasikitisha sana, manake hata viongozi wetu wa dini watoto wao wengi ni LGBTQ. Mimi niko na majina ya watoto 45 with much evidence, na baba yao wanaswalisha, baba yao swalawat khamsa kwa siku, wakosi misikiti. Wao ndio wingi wa kuja kuleta nasaha katika hii mitandao. Kwa nini watoto wetu wasilawitiwe? Kwa nini? Kwa sababu watoto wao ni LGBTQ. Sasa wanatumia watoto wa madrasa kuwafanyia kitendo kile ambapo watoto wao wanafanya. Labda kama miaka umefikisha 30 years and above, unajitegemea, hauko kwenu, hiyo ni nanio yako. Lakini utakuta mtoto yuko ndani ya nyumba ya kwao, hata isitoshe labda hata mababake mwenyewe ndo amemwanzisha ama mjombake mwenyewe amemwanzisha. Ndio maana mtoto akifika ukubwani anaingia katika swala la LGBTQ. We need to dig this. Na mimi ningesema, ningependa sana kumwambia Mama Zainab, ni mamangu na ni kipenzi changu na amenilea. Hii maswala ya kwenda kulia police station will not get any help there, my mother. Mimi uzuri na kuambia ukweli, mama yangu, wewe ni kipenzi changu na nakuheshimu. Polisi hatasaidia, manake sisi binafsi ndio tunayatendekeza haya mambo. Utakuta mjomba akalawiti mtoto wake, utasikia ni mjomba wake, tuweke kidogo kidogo, tuyaungeunge nayo yasifike mahali pamoja, yasifike mbele, tuyaungeunge, tuyaungeunge, kuyaungaunga, haya ndio yanaleta maafa. Saa hii unakuta madrasa saa 2, saa 3, saa 4 mtoto ametoka madrasa. Mtoto wake wapi? Ameenda madrasa. Huko madrasa hujui maalim anatiatia vidole chu chu chu. Akija nyumbani mtoto kibucha mchikeketi kiko hivi. Mzazi hutaki kujua ni fulani nataka nikutume dukani, fulani nataka sijui kumwambia sijui nani.
Hujui mtoto wako wa kiume anafanya nini. Mimi nawaambia tena, nasema si mumenituma, nimesema kwamba I will just call governor. Mimi nashukuru viongozi huu waga wapigi simu zangu, wakipata missed call they will call back or niende ofisini. Tunahitaji signs za misikiti yote hapa Mombasa. Zile madrasa zimefunguliwa hapa Mombasa, tupate maustadhi wote tusaini hiyo, tufanye application iende judiciary. This time ukilawiti mtoto wa madrasa hakuna cha bondia 500,000 sijui nini nini, unampiga bondi ya milioni 15. Mtu anauzia jela flaggerbagested mbwa yeye. Shenstein.
Mashtaka anaomba kwamba mnyimwe cash bail ama bond. Uko na yapi ya kusema?
Nasema kwamba mimi nimekataa. Alafu jambo la pili ni kwamba hao mama zake hao watoto walikuwa wanakuja kule kazini kwangu kule.
Na unapaswa kujibu tu mambo ya kuwekwa kwako kwa bond ama bail.
Sina la kusema.
Second accused. Mshtakiwa wa pili. Third accused.
Naomba.
Hii tabia imezidi, na nikizungumza nikiwaambia hivi vituko vimezidi sana, Bondeni, Ganjoni, Old Town, huko King'orani, Majengo, unaona kama ni mchezo. Haya, kina Chege hao washaanza pia, kina Chege, kina Abdalla, kina Shukri. Saa hii sasa mambo ya kuwapeleka tena kotini, hatuwapeleki kotini. Saa hizi tukiwapata mumeshika mtoto ni mob justice, tunawatia matairi, tunawachoma, tunamaliza hiyo story. Hakuna story ingine, kwa sababu saa hizi as activists tumekuja kurealize there is a team which is recruited by gays. Wamekuwa recruited na wasenge hawa ambao wanalipwa sijui na which embassy. Wanaambiwa saa hii sasa story iliyoko, watu hawataki tena wanawake. Huku tuko na Bill Gates ambaye anatusambazia ndawa, ametufanya sisi ni guinea pigs ambayo government yetu imemwalau sisi atufanyie test for the 325 billion worth of dawa za kusimamisha uzazi. Huku tuko na Bill Gates anatumaliza na madawa ya uzazi. Huko tuko na LGBTQ ambao wanakusanya watu waende wa recruit watoto wa kiume to gayism, kwa sababu they understand kwamba mwanamume anahitaji kushikwa once. Ukimshika mwanamume mara moja, uhitaji kumshika tena. Hicho ndio kitu wana understand, na that's why they overtook Rainbow, kwa sababu wanajua ilikuwa ni ya watoto na watoto wanaipenda, so wakatake. You know, I don't understand the LGBTQ concept. Wanasema they are LGBTQ, sijui sisi ni malesbian, sisi ni wasenge wanaoana, alafu mwisho wa kuishia wana adopt mtoto kutoka kwa straight person. Unakutana wanawake wawili ambao hawana akili wameoana, wanasema wao ni mke na mume, lakini saa zile wanataka kuzaa wanatafuta sperm donor, straight person. If you think that you are so right, unaweza ishi vile unataka, kwa nini mwende mkatafuta watoto wa straight mwanze kuadopt, na nyinyi munasema you are supposed to be who you are? Why do you always come to straight people to adopt kids and you want straight people to have kids with? It does not make sense. This movement is confused, like this agenda, it is confused. Saa hizi ndio mtajua kama Kenya hatutaki hii kitu inaitwa hii movement, na tunajua constitution iliyo, the law protectors are not going to say anything, the politicians are not going to say anything because they have signed up for that. We know our county government and every county, they have NGOs which are sponsoring them.
Mnafikiria ile pesa Abdulswamad analipa 500,000 kulipia watu wale wamepatikana na kesi kama hizo zinatoka katika pesa yenu ya tax, zinatoka katika NGOs ambazo zina support hii kind of shit. So saa hizi, my friend, saa hizi hata turipoti watu tena kotini kutia watoto wetu aibu. Tukikupata tu hapa mtaani ni mob justice, tunakuchomelea mbali, alafu tuone polisi waje watushike mtaa mzima. We need to protect our kids and we cannot wait for the constitution to come. If it's not coming, we need to protect ourselves because protection starts with us. Kwa sababu the law protectors and the constitution, they are taking this thing very lightly. Mimi I don't care mkiacha mtu akikuwa akifikisha miaka 18, miaka 34, mkimkalisha chini mkimwambia unaonaje tukufanyie msenge. Lakini mtoto amumwache akakua mtoto. Huku mashule mnatushikia watoto. Walimu ndio hao walikuwa wamezidi Ukambani, sasa hivi wamestop. Kila shule ulikuwa ukisikia Ukambani wasenge. Especially these small teachers who are graduating from university. Hizi hao maGen Z wanaenda kusomesha shule. We are supposed to open our eyes on Gen Zs who are becoming teachers. Nimeongea na ndio hivyo. Wewe angalia walimu wengi wanaosodomize watoto kwa mashule ni kina nani? MaGen Z. Watu wazima wazima ni wale tu wa ovyo wanaotaka kwenda kwa waganga sijui wafanye nini. This time we don't have mercy. Na kama the constitution it's going to sheria itakusamea, my friend, hapa nje tunakungoja. Hivyo ndio tunaongea, hakuna kitu kingine. Tumechoka. Mombasa they have been turning a blind eye on boy child. Kando politician wanawauzia drugs. Politician wame make sure that drugs zina supply vijana wanakufa. Saa hizi pia wameanza kushikwa kwa sababu mumeharibu maisha, pia mumenyamaza. We are not going to allow you. We are not going to allow you. We will never allow you. Tuko na nyinyi mpaka kieleweke. Tumeelewana? Watu wa Mombasa, ukiona jirani yako sasa hakuna kustiriana, hakuna kustiri Uislamu tena. Uislamu ni dini ya Allah. Uislamu una mwenyewe. Saa hizi hawa Waislamu baadhi yao ambao wamekosa adabu, unajua jirani yako anafanya nini? Kama hutaki kujulikana, njoo DM yangu, niambie Batuli, ficha jina langu hapa na hapa kuna hivi, mimi nitakuja na nitaandika watu na nitachunguza na itakuwa. My friend, tukikupata hautaamini. Saa hizi hatutaki upuzi wenu. Mpaka kina Chege mnatoka huko mnakuja kushika watu hapa, mumeweka macho utafikiri ni mjusi kafiri alobanwa na mlango. Mnaona haya, mnaangalia chini, mtafikiri nini? Shukuruni mumepata hii anti LGBTQ movement imewapeleka kotini. Wengine hatuwapeleki kotini, tutawatengeza saa hizi. Nyinyi Waswahili ambao mko bondeni, mko Ganjoni, Kibokoni, Old Town, mnafanya usenge huko ndani ya manyumba, mkishika hawa sasa mumechukua kina Chege Ganjoni, mumewafundisha, mumewasilimisha, mumewafundisha, sasa wametoka, sasa wameanza kushika watoto nje. Sasa hivi unaamini yale maneno nilikuwa nikiwaambia? Mumeamini? Kwa sababu hii tabia ya kufanya na usenge huku kwa ndani ya manyumba, mnakuja mnafundisha hawa wetu. Kesho mtaona tena kina Charo wametoka bondeni na kina Kazungu wamekuja kutushikia watoto huku. We are not going to allow you that culture. Hiyo culture iliyokuja na bahari, iliyokuja na majahazi. Acheni kusingizia LGBTQ. Wasenge wamekuwa hapa tangu before hata hii narrative ianze 1965. Ushoga umekuwa hapa. Msufi mkavu huko Mwembe Tayari nini kumeoza kushinda maelezo. Ukifika Lamu ndio kabisa ukoko walika maua. Wagunya, Wabajuni, sijui nini. Ndugu zangu twawataja, sio nyote, baadhi yenu. Lakini kuna makabila yameoza katika uchafu. Mumeoza. Alafu mkiambiwa mnasema tukienda tukisema swale sijui nini ni kuanikana, tunatia aibu. Kwa nini haya maneno tuyamalize kinyumbani? Mahali yamefika amalize kinyumbani. Mahali yamefika tuyamalize kinyumbani. Kama wewe una mtoto wa ndugu yako yuko nyumbani ana slay, manake kuna mtoto wa kiongozi mmoja hapa. Babake anang'ang'ana awe lawyer, mtoto wa kiume yeye ataka kupika tu. Nafikiri mwamjua ni nani. Kwa hivyo my friend, mtu anang'ang'ana kwa sababu babake ni lawyer, babake ni lawyer, sasa anasema mtoto wangu awe lawyer. Ukimuona tu unajua huu mtoto wa fulani viazi varojo. Hatuwezi kuwa na wanasiasa kwa viti ambao wana msururu wa usenge alafu tuna entertain usenge hapa. Hatuwezi. Hatuwezi kabisa. Hatusikii Meru kuna hiyo tabia.
Hatusikii Meru huko watoto wanabakwa, hatusikii huko Kakamega wanabakwa, hatusikii huko Kisumu wanabakwa. Wakishaonekana tu wanalegea, wanapandishwa ndege, wanakuja Mombasa. Juzi nilienda Matangani Kisii, kuna msenge wa Kalikoni ni Mkisii. Nilipofika Matangani ngenda ngamkuta, lakini kule asilei amekauka, yani uko Matangani amekauka kwa sababu anajua kislei tu, lakini akishafika huku kwetu Mombasa ndo wasemaje sijui nini. My friend, tuko na nyinyi kama totega mwezi, tuko na nyinyi kama tarehe ya kupokea mshahara. Kaeni mkijua hatutaacha mtuharibie watoto. Hii narrative haitatembea, na we are not going to allow LGBTQ iwekwe kwa constitution. Hatuta allow. Mi kwanza I'm against it. Hatuache kudanganyana hapa. How can we wake up? Hatuna watoto wa kiume wa kutolea wasichana, kina Chege, kina Shukri. Shukri pia mmeingia huku yao. Eh? Tunajua Wasomali wasenge wako huko Norway na Karen. Huku Uswahilini mnafanya nini? Acheni kutia makabila ya watu aibu. Wasomali walikuwa hawana hizi tabia tabia za kishenzi hizi. Majina ya kina Shukri yametoka. Juzi nimeenda Hurlingham nikaangalia kwenye klabu nyingine, nilichanganyikiwa mimi. Nikauliza hawa nao walianza kuingia kwa ushoga lini? A'udhu billahi min dhalik. Subhana malikul qudus. Akhir zaman. La haula wala quwwata. Ya Rabbi, Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Balaka sheshe.
Atapigwa uliwe. Leo mtu anakuja hapa, anakuja kulawiti mtoto kama huyu, watu wanamwachia ni mtu mzima kama huyu aliyefanya hivi. Subhanallah, mimi angalieni umri wangu, ni mtu kama mimi, hata nafikiri amenishinda kwa umri, mtu mzima kabisa, mtu mzima, subhanallah, labda ni 70 anafika umri wake. Nimemwangalia hivi, hata mimi mwenyewe nikaona haya, macho yangu yakaenda chini. Ni mtu ambaye hata huwezi kutegemea kufanya jambo hili. Hao ndio watu ambao wanategemewa sisi mababu, ni wakulea wajukuu, tunategemewa kuaminiwa na hao watoto. Ikiwa sisi tutafanya jambo kama halo, katika hao watu wane waliotajwa, huyu mmoja, huyu mzee ambaye ni mlinzi pale na mwenzake pia mlinzi pia aitwa Babu Maalim, kuna babu na kuna mmoja rasta. Huyu rasta serikali pia ni kocha wa mpira. Hebu niambieni hawa makochi hawa. Juzi chama cha makochi kimekuja hapa ikakemea sana. Mwingine huyu ashatokeana. Je, wangapi ambao wameharibiwa na hawa makochi? Na je, makochi wangapi wako katika mtindo huu? Hatusemi makochi tu, walimu wa madrasa, walimu wa shule, ni maimamu wa msikiti, viongozi wa makanisa pia washatajwa wote humo ndani katika mambo kama haya. Kwa hivyo jamani, tunaomba inshallah umma utokee kesho, muje, hiyo ni step ya kwanza. Baada ya hapo tushikamane kutokana na jambo hili. Huyu mtoto akiwa ni wako, si wako, ujue kitakachomfuata wewe kitampata mwanao. Yeye ashaathirika jirani, na yeye akiwa hivi atakuwa mkubwa, ataeneza jambo hili kwa watoto wengine, na mtoto wako anaweza kuwa mmoja wao. Kwa hivyo usikae kwa nyumba yako kwenye usalama ukasema mimi mtoto wangu hajapatwa na hii kitu, shauri yake huyo. Ujue kwako itafika. Jamii ikiharibika, jamii huharibika yote, haiharibiki moja.